Yes, mambo ni vipi? Kama kawa, hii hapa ni Global TV, mimi naitwa Brens na kuletea stories zote pamoja na michongo ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa unafuatilia sana mitandao ya kijamii, nafikiri utakuwa unafahamu ile migogoro kati ya Moj pamoja na Gigy Money kuhusiana na malezi ya mtoto. Gigy Money amekuwa akijitokeza mara kwa mara na kuzungumzia kuhusiana na Moj kwamba hashiriki chochote kuhusiana na malezi, hatoi ada, afahamu mtoto anaendeleaje, anakuaje, vitu ambavyo anavipitia, yani Moj anakuwa yuko busy tu na mambo yake. Lakini wakati wote huu Moj amekuwa hajitokezi na kuzungumzia suala hili, labda kwa upande wake amekuwa yuko kimya tu, hadi kupitia interview ambayo Moj ameifanya na washikaji ambao wanajiita ICU wakiongozwa na Juma Lokole bana, ndipo Moj bana ameweza kufunguka yote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na ex wake huyo wa zamani au mama mtoto wake ambaye ni Gigy Money. Moj bana amezungumzia kuwa Gigy Money ndiyo chanzo kuhusiana na suala hili. Amekuwa ahitaji Moj akamuone mtoto wake, akipiga simu azipokelewi, akihitaji amuone anazuiwa na issue kama hizo. Hiki ndio chanzo ambacho kimemfanya Moj asipate nafasi ya kukutana na mtoto wake kufahamu anaendeleaje. Ongea mambo mengi sana kwa mara ya kwanza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Gigy Money pamoja na mtoto wao huyo. Ingawa Gigy Money amekuwa akizungumzia mchongo huo kwamba Moj ahusiki chochote na malezi, yani yuko busy tu na mambo yake, au sio eh? Sasa baada ya hapo bana, Juma Lokole ambaye ni mmoja kati ya washikaji ambao wamefanya interview na Moj amekuja akaposti kupitia mtandao wa Instagram, akaweka picha mbili pale ya Moj pamoja na Gigy Money na akaandika kuwa leo upande wa pili umeongea, itoshe kusema Moj ikavumilia sana. Sasa hapa amezungumzia upande wa pili, kumbukwe walishafanya interview tena na Gigy Money na akazungumzia suala lote hili. Sasa upande wa pili ndo Moj ambaye alikuwa yuko kimya sana akazungumzia. Baada ya kuweka posti hiyo Juma Lokole, Gigy Money bana amejitokeza pale na ameweka ujumbe mrefu sana kwenye komenti pale kwenye posti hiyo ya Juma Lokole. Sasa itabidi tu nikusomee ujumbe wote kwa sababu ni mrefu sana. Naanza kama ifuatavyo. Gigy Money ameanza kwa kusema, na kuona Juma unavyojaribu kuwa jaji na kuona mimi ndio mbaya. Sasa sikutaka kujibu hili jambo lako, ila unajua kumchokonoa mtu, unajua kuitengeneza chuki juu ya mtu. Juma, na hicho kipindi chenu muongezewe na mishahara tu, kwa kweli ibaki tu kwamba mnanikosea mimi na mwanangu. Juma, na nyamaza kwa heshima ya mtoto wangu, kwani najijua, ila hata wewe na maisha yako ambayo huwezi hata kukaa chini ukaongelea kwenye kipindi chako. Lakini kama hiki mnachokifanya kwako ni sawa, Juma wangu sawa, ila this time sipo kimya tu. Juma, unaniumiza sana na uongo unaotengeneza kwa ajili ya mishahara yenu. I can't trust you anymore. Don't make people choose side. Juma, ukweli ni tofauti sana na uongo. Jaribu kufanya unachokifanya, ila jua mimi ni mama na napambana sana na sipo tayari mtu aje kuharibu maisha ya mwanangu ya kesho. Hii ni mitandao Juma. Wewe una watoto lakini kwa nini wako sio topic? Unakosea sana mwanangu, naogopa kama mzazi. Juma, umeniliza kwa huu uongo. Nyie sheria mnaiongelea, mimi naifata. Juma, sijapenda rafiki yangu, na hapa yenyewe nimejitahidi sana kuacha ufanye kazi yako, ila kama mnalipwa mimi mnaniharibia keria yangu, naishi maisha yangu. Juma, najua vitu vyenu vingi pia, siwezi kuja tu hapa nikamzalilisha mtu. Nimetoka huko, nimebadilika. Nielewe, huyo Gigy mnayemjua sio mimi. Juma, fanya kazi yako ila usiharibu maisha ya watu. Juma, mnaweza kumuua mtu. This is too much Juma. Just know umevuka mipaka, usiweke kama trending yako. Sifurahii na kibaya zaidi da. Just know Juma, uongo wenu this time sijapenda na sijui kama nitakuja kukuangalia the same way. Mimi, wewe na wenzako, naomba muacheni mwanangu akuwe salama, anahitaji kukua kama watoto wengine, na waomba sana mwanangu hateseki. Juma, wala sijawahi kukuchangisha hela ya ada. Juma, niache. Alimaliza hivyo Gigy Money kwa kuandika comment hiyo ndefu sana kwenye posti ya Juma Lokole pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nimeona watu ambao wamekuja kureply hapa ni wengi sana, watu kama 172 wakiongelea swala hilo ambalo Juma ameliandika pale kuhusiana na Gigy Money pamoja na Moj. Moj amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na vile vitu ambavyo Gigy Money anavifanya mbele ya mtoto wake na Bila kuangalia kwamba mtoto ni mdogo, anaona yale mambo na anakuwa anajifunza. Tutajaribu kumcheki Gigy na huenda akawa na cha kuongezea zaidi kuongelea kuhusiana na kitu ambacho Moj amekiongea kwenye interview ambayo ameifanya na washikaji hawa wa kina Juma Lokole, labda huenda akajazia hapo hivi. Maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Brens, nicheki kwenye Instagram naenda kama Brens_tz. I'm out man.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.